Mimi naitwa Hamisi Juma Mati ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Tunakopesha Furniture na ni mkazi wa Welezo. Chanzo cha tukio hilo ni kwamba mimi nilikuwa sipo, isipokuwa nimepata taarifa kutoka kwa vijana wangu ya kwamba kuna moto mkubwa unawaka. Kwa maana hiyo mimi ni moja kwa moja nikakimbia kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo nilipofika kwenye eneo la tukio nikaona kwamba kweli moto tayari umeshakamata kabisa. Kwa hiyo na baadhi ya vitu wameshawahi kuvitoa. Tu kwa mujibu wa maelezo ya hao vijana wangu kwamba moto umeanza kwenye mita ya umeme. Kwa maana hiyo ulianza kidogo kidogo, baadaye walipoona unakuwa ndo wakaanza kutoa vitu ili kupata baadhi ya vitu. Kwa kukisia thamani yake ni shilingi milioni 200 kwa vitu tu, na ukiachilia mbali majengo yenyewe na pesa taslimu zilizoungua ni shilingi milioni 2.
Na
Kuna majengo matatu kwa wakati mmoja. Kuna workshop ambayo huwa wanachongea, kuna showroom kwa ajili ya vifaa, kuna milango ya maduka. Kwa maana hiyo kuna majengo matatu kwa wakati kwa pahala pamoja. Imetokea kama saa 3:15 hivi.
kutokana na hali hii ambayo imetokea kwa upande wako, labda unajua kwamba ni msiba mkubwa, lakini tunataka kufahamu namna ulivyoathirika au umeathirika.
Ndio. Nimeathirika kiasi kikubwa na imani yangu hata baadhi ya wananchi wataathirika kwa sababu staili yetu sisi hapa ni kukopesha furniture. Kwa hiyo tunakopesha, ukikopesha ina maana wananchi nao wanapata huduma kwa namna moja au nyingine. Kwa maana hiyo kwa hivi sasa kidogo itabidi kwanza huduma zisimame mpaka hadi tutakapokaa sawa. Kwa maana hiyo athari mimi nitapata vile vile na baadhi ya wananchi watapata athari.
Kwa hiyo baada ya kuona ule moshi unatoka katika chumba, nikawaambia wale mafundi wangu, mbona katika kile chumba kuna moshi unatoka? Isijekuwa kuna hitilafu za umeme. Hebu twendeni. Nikatoka na fundi wangu ili tukaenda mpaka kwenye mlango. Nilipoenda chini ya mlango kuna moshi unatoka, kwa kweli ni moshi mweusi. Hicho chumba kinasemekana wanakaa Masai. Kwa hiyo kwa ufupi ni kama hitilafu za umeme. Nikawaambia tukivunjeni. Baada ya kutoa kauli ya kuvunja, kuna wengine wakasema wewe huna ujasiri kama wa Majaliwa, achana nacho, asijesema watu pengine mna milioni 100 ndani. Nikaambia hiyo haiwezekani, hao wenzetu inabidi wasaidiwe. Tukarudi nyuma, kuvunja ule mlango ukashindikana. Nikarudi nyuma kwa mafundi ambao kuwapa mashirikiano, nikamwambia hii inaonyesha ni shoti na ni kubwa, haya makabati yatoeni. Wale mafundi wakajaribu kutoa, kwa sababu tayari walikuwa wameshachanganyikiwa, hawajui nini wafanye. Wakajaribu kuyatoa mawili matatu. Baadaye nikamwambia na hivyo vyombo vitoeni. Kitendo cha kutoa vile vyombo tu tukauona moto kwa ndani tayari umeshazagaa.
Natoa pole sana kwa mmiliki wa kiwanda hiki Mzee Hamisi Tunakopesha, lakini pia natoa pole kwa wakazi wa kaya mbili, kwa sababu moto huu umetokea katika maeneo matatu. Ni eneo la kiwanda, lakini na kuna kaya mbili zinaishi katika nyumba hii ambayo wamepangishwa. Kwa hiyo ni nyumba namba 10A na nyumba namba 10B kwa namba za posti code. Hizo zote wameathirika na moto huu. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kutoa pole kwao na nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awe na subra basi, lakini pia nitoe shukrani za dhati kabisa kwa wananchi. Moto huu ulipoanza, wananchi walikuwa wa kwanza, na kama tunavyojua kwenye kiwanda kuna mali nyingi, kuna bidhaa nyingi zimewekwa, lakini kama tunavyoona hizi ambazo zimeokolewa, waokozi kwa awali walikuwa ni wananchi kabla hawajaja wenzetu wa vikosi wakiwemo fire na vikosi vingine ambavyo wametusaidia. Lakini yote kwa yote nawashukuru sana kikosi cha zimamoto, nawashukuru vikosi vingine vyote, jeshi la polisi, lakini wenzetu wa KVZ, JKU, wote kwa pamoja tumekuja kusaidia ili kuweza kuhami hali hii. Nashukuru sana.
Tuelekee sasa kwa wananchi wale ambao hawana bado mwamko wa kukata bima, unawaambia nini?
Mimi ninachoambia wananchi, bima ni muhimu sana, na hususan mfanya biashara unayemiliki biashara yenye thamani kubwa, basi bima ni muhimu sana, kwa sababu tunapopatwa na majanga ya namna hii angalau utafutwa machozi. Sasa kama huna bima, hasara za namna hii utaanza mwanzo, itachukua muda. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kukata bima. Kata bima, tukate bima za aina, na bima ziko za aina mbalimbali jamani. Kuna bima mpaka ya maisha. Kwa hiyo tukate bima ili tutakapokutwa na majanga tuweze angalau kufutwa machozi, kwa sababu hizi ni ajali.
Na ajali wanasema hazina kinga. Kwa hiyo tujiandae kwa majanga kwa kukata bima pia.
Asante. Chako na cheo chako
Kwa jina naitwa Kamishna Rashid Mzee Abdalla, mkuu wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar. Tupo hapa leo kwa ajili ya ajali iliyotokea hapa Amani. Ajali hii mpaka sasa chanzo hasa hakijajulikana, ingawaje wenyeji wanasema kwamba chanzo ilikuwa ni umeme, kwenye mita ya umeme ndo moto ulipoanza kutokea. Lakini kama mnavyoona palikuwa na kiwanda cha kutengeneza furniture ikiwemo makabati pamoja na makochi. Moto huu umewahi kuwa mwingi kwa sababu tu ya yale makochi pamoja na makabati ambayo yamekuwa yakiungua hapo, lakini umeweza kusambaa katika nyumba nyingine za jirani. Lakini kama mnavyoona kwa sasa tumeweza kudhibiti moto huo kwa kushirikiana kituo cha mjini, kituo cha Mwanakwerekwe, kituo cha bandarini pamoja na kituo cha airport. Vituo vyote tumevileta hapa kwa ajili ya kuhakikisha moto huu tunaudhibiti mapema kabla hujafikia pembeni kwenye petrol station. Na kwa uwezo wa Mungu kweli tumefanikiwa kudhibiti, na kwa sasa tunamalizia ule moto wa chini ili tuweze kufunga zoezi hili na kuendelea na kazi zetu nyingine. Lakini pia thamani halisi ya kilichoungua humo ndani na kilichookolewa kwa sasa ni mapema sana kukitamka, kwa sababu bado tathmini hazijafanyika. Tumewahi kwanza kuzima, baadaye tutafanya tathmini na kutoa ripoti hiyo.
kama kikosi.
Na pamoja na kama nilivyosema, kujua asilimia ya uokozi ulikuwa ni ngapi ni mpaka hapo tutakapofanya tathmini. Lakini kuna vitu ambavyo vimeokolewa bado havijaungua, vingine vimeokolewa viko nusu, lakini hakuna mtu aliyepoteza maisha hapo. Na nyumba kama mnavyoziona zimeungua, lakini tumeweza kuzuia zisiendelee kuungua na nyingine na ule moto kuusizi.
Tunataka kufahamu changamoto gani ambayo mmekumbana nayo kule.
Afande, labda afande, labda
Aha.
Tunataka kufahamu labda mmekumbana na changamoto gani, kwa sababu tumeona zoezi kama limekuwa lina lega lega hivi, labda kuna changamoto yote ambayo ilikuwa imejitokeza, kuna ugumu ambao umeupata hapa?
afande,
Of course hakuna zoezi kulegalega kwa sababu tumefika kwa wakati, lakini pia kilichokuwa kinafanyika humu ndani, moto umekuwa mkubwa kwa sababu moto ule ni wa magodoro. Kama unavyofahamu, godoro ni kama petroli, vile yale makochi yalikuwemo, na mule ndani kulikuwa na makabati. Makabati kwa kawaida ni kuni. Kwa hiyo moto unavyozidi kupata kuni unazidi kusambaa, lakini tumeweza na wala hatujapata changamoto.
Afande, labda kwa kuongezea, kumekuwa kukujitokeza mara kwa mara kwa wananchi na hasa kwa wafanyabiashara wakubwa kama hawa, kujitokeza matukio kama haya ya uunguaji wa moto, labda unatoa wito gani kwa wafanyabiashara wakubwa ambao walikuwa bado hawajajiunga na bima yenu?
Of course wito kwa wafanyabiashara, moja kwanza, bima ni kitu cha kawaida. Mfanyabiashara kwa mali yake kubwa kama hii alitakiwa kujiunga na bima, lakini pia mara kwa mara huwa tunatoa elimu za kuweka kuja kununua zimamoto na uokozi, fire extinguisher. Kwa habari tunazozipata, moto umeanza mdogo, wao wameanza kutoa vitu na sio kupambana na moto. Tunachotakiwa moto ukianza ni kupambana nao, hata kwa ile fire extinguisher ya kilo 9. Ukipuliza tu pale moto unakata na wala isingetokea tena hasara namna hii. Na ukiangalia hata maduka ya jirani hawakuwa nazo hizo fire extinguisher. Kwa kama huna ile fire extinguisher, hata jirani kwenda kumwazima moto lazima utakuwa mkubwa tu, kwa sababu vituo vilipo mpaka kufika kwenye ajali moto umeshaanza kupamba. Kwa hiyo wito wangu kwa wafanyabiashara, wanunue fire extinguisher, haziuzwi ghali, zipo, unaweka, na ukitaka training au kabla ya kununua unakuja fire, tunakupa training. Ni kwa